Hii siku ya hedhi salama, hii siku ya tarehe 28, lengo lake hasa huwa ni nini?
Asante kwa swali lako zuri na nafasi hii ya kuweza kulieleza kwa watu wengine pia. Hedhi salama, siku hii imetengwa maalum kwa ajili ya kuhabarisha umma kuhusiana na masuala ya hedhi. Na kwa nini tuhabarishe umma kuhusiana na masuala ya hedhi? Sababu ya kwanza ni kutokana na umasikini wa hedhi, tunasema menstruation poverty.
Okay.
Watu wengi wanashindwa kumudu bidhaa za hedhi kutokana na gharama. Lakini wengine wanashindwa kumudu kwa sababu tu swala la hedhi halizungumzwi. Mama anamficha baba kuhusu mahitaji ya watoto kwa sababu tumeshachukulia ni siri ya mama. Mama hana kazi, anategemea bajeti ya baba. Unapewa kwa ajili ya matumizi, alafu hayo hayo wasaidie watoto ubane kwa ajili ya bidhaa za hedhi.
Unabana.
Kwa sababu mzee hajui kama kuna hitaji la ziada.
Anajua, hajaambiwa, lakini pia ni kitu ambacho sio cha kuzungumzwa, kwa hiyo hawezi kuwajibika.
Okay.
Sasa fikiria, tunamchukulia hii kutoka ngazi ya familia. Baba huyu anayefichwa anaenda kuwa labda ni bosi mahali fulani. Kuna mfanyakazi yuko kwenye hedhi, kuna vitu atahitaji au atakuwa anaumwa, hatamsikiliza. Baba huyu mwanaume ni mwalimu, kuna mwanafunzi atakuwa kwenye hedhi atahitaji msaada. Baba huyu ambaye tunamficha atakuwa kwenye ngazi ya juu ya maamuzi, atahitaji kuongea kitu kuhusiana na hedhi, lakini kwa sababu ni swala ambalo tumeamua tusilizungumze, basi halitazungumzika. Kwa hiyo umasikini wa hedhi, mbali na kutokana na hali halisi ya uchumi wa watu, lakini pia unatokana na swala la hedhi kutokufanya nini? Kutokuzungumzwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.